Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao amekwenda kutulinda toka asubuhi mpaka saa hizi. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kusema maneno ambayo tumepewa mlolongo ili tuweze kuyazungumuza, maana tuliwahi kuyazungumuza kwa nusu nusu, lakini tumetumwa tuweze kuyasema yote kwa ujumla, maana ndio muda wake umewadia, ndio muda sahihi ambao Bwana alipendezwa kwamba tuweze kuyaongea na kuyasema yote kwa kuyatamka kwa uwazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakwenda kuanza neno ambalo nimekwenda kuonyeshwa kwa muda kitambo na wakayakusanya yote kwa ujumla, ndipo nilipata neno kwamba niyazungumze yote kwa ujumla na kuyaweka wazi, maana muda umetimia. Amen. Nalo neno ambalo nitakwenda kuzungumza ambalo Bwana amenipatia ni kuhusu mji au nchi ya Kongo. Ndipo nilipoonyeshwa mji wa ambao nimeona ulikuwa ni mji mzuri sana tena sana tena zaidi ya sana. Mji huo ulikuwa na mwanga mkubwa. Mji huo ulikuwa unamulikiwa na kuangazia na nuru ambayo siwezi ipimanisha na taa za ulimwengu. Ndipo nilipokuja kuona mji huo ambao ulikuwa unawaka sana, unajawa na mwanga mkubwa mzuri wa kuvutia. Ndipo niliposhangaa na kutazama kwa makini mji huo. Nikaona nafasi mji huo umetua na kuegesha na mahali umetulia ni katika nchi ya Kongo. Bwana Yesu atusaidie na Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hapa nitazungumza kila jambo kwa uwazi ili kwamba watu watakaosikia ujumbe huu waweze kujua nini Bwana anakusudia kwa ulimwengu, na watakaoonekana kwamba wanabisha, basi nitasema kwa heri kwao. Maana ninapashwa kusema yale ambayo nimeonyeshwa na kuambiwa. Basi ndipo nilipoona mji huo umeegesha na kutulia nchini Kongo. Ndipo mahali niliona huo mji, nikaona wananionyesha geti kama vile mlango wa upango. Hiyo geti nikaona inaelekea kwa mpaka wa Kongo na Burundi. Bwana Yesu atukuzwe. Ndipo mara moja niliona mji huo ulitulia sana, ulikuwa mzuri, mtulivu, ambao umeonekana kutulia na kuegesha kwa nchi ya Kongo. Nchini Kongo ndipo niliona mji huo ambao ulikuwa mji mzuri, ilikuwa vile nzuri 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 sana, nzuri kabisa, na ilikuwa na mwanga wake ambao ulikuwa extraordinary, ambao mwanga huo sijawahi kuuona tangu nilipozaliwa. Mwanga huo nikauona unavutia. Bwana Yesu atusaidie. Baada ya hapo nilipoona mwanga huo mkubwa wa kupendeza sana katika mji huo ambao niliona umetulia na kuingia na kuegesha katika nchi ya Kongo, nilipoona mwanga huo mzuri wa kupendeza, ndipo nilikuja kusikia sauti ya vigelegele, vigelegele kama vile watu wanashangilia. Nikasikia sauti ya vigelegele na shangwe kubwa. Baada ya hapo niliposikia hivyo vigelegele na shangwe, ndipo nilikuja kusikia sauti kuu ikisema na kuniambia, hivyo ndivyo Yohana alivyouona mji huo ukishuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndipo niliposikia hiyo sauti, nikajua kuna jambo ambalo Mungu anasema. Basi tunaangalia neno hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tutalisoma hili neno maana nimeona linapatana. Ufunuo huo ambao nimeupewa, nilikuwa nimeketi fasi fulani na nikapewa, nikafunguliwa macho na kuona jiji hilo. Bwana tusaidie. Ufunuo sura 22 mstari wake wa 2 hadi 5. Tunasoma Ufunuo wa Yohana 21:2 mpaka 5. Inasema hivi: nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe. 3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu Mwenyezi atakuwa pamoja nao. 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amina, amina. Ndipo neno hili tunalisikia namna linazungumuza. Basi sitatafsiri kwa wingi, aliye na sikio anasikia. Ndipo nilipokuja kuonyeshwa kipindi kingine, nikaona wanatuma mtu ambaye alikuwa nje ya Afrika. Huyu mtu, maana nilimjua, ninaweza kuzungumuza kwa uwazi hapa. Huyu mtu alikuwa mtu wa Kongo, ndiye nilionyeshwa. Huyo mtu alikuwa yuko kwa hizi nchi za maendeleo, hakukuwa katika Kongo, hapana. Alikuwa ni wa Kongo, lakini alikuwa anaishi katika nchi za maendeleo au nje ya Afrika. Ndipo nilikuja kuona mtu huyo akapelekwa katika nchi ya Kongo, akatolewa huko katika nchi za Ulaya, akapelekwa katika nchi ya Kongo. Ndipo nikamuona amewekwa kanisani. Nilipoona naingizwa kanisani kwa kanisa fulani, kanisa moja la Kongo ndilo niliona huyo mtu amemtuma eko. Nikaja kuona ameingia kwa lile kanisa, lakini nikaonyeshwa hilo kanisa lilikuwa la Kipentekoste. Na nikaona kwa mlango wa ile kanisa palikuwa na watu ambao walikuwa wanaketi hapo mbele ya mlango wa kanisa. Nao hawakukuwa ndani ya kanisa wala nje, bali walikuwa mbele ya mlango wa kanisa kama vile wanataka, wako kwenye kazi za kuzubalisha watu na kuweza kuziwia watu wasije kanisani, wasiingie. Ndiyo kazi hiyo niliyoona watu hao walikuwa wakifanya, lakini walikuwa ni Wakristo, ila walikuwa Wakristo wa kanisani, ila walikuwa ni vizuizi vya kuziwia wengine wasije kwa Yesu. Nikaona ndiyo kazi hao watu waliokuwa hapo mbele ya mlango kwa nje walikuwa nafanya hiyo kazi ya kuziwilia wengine wasije wakaingia katika jumba hilo au katika kanisa hilo. Ndiyo kazi waliokuwa nayo. Ndipo walinionyesha, tazama ingine kazi hao watu wako wanafanya, ingawa wanaonekana kama vile ni watu wa kanisani. Angalia kazi wanaifanya, ni kazi ambayo ya kuzubalisha watu.
Na kusemezana na watu mambo ya hovyo na kuziwia wengine wanapotaka kuja kuingia, wanawaziwia na kuwashawishi, ndipo hawaingii, wanaenda zao na kuelekea mahala pengine. Nikaambiwa hiyo ndiyo kazi hao watu wanazamia hapo mbele ya mlango wa kanisa hilo. Sasa huyu mtu aliyetoka Ulaya, nikaona huyo mtu aliyetoka nje ya Afrika akataka kuingia, wakataka kumziwia, lakini alikuwa na nguvu kuwazidi wale ambao ni wajumbe wa giza waliokuwa kanisani wakiziwilia wengine. Huyo mtu maana ametumwa na Mungu kubomoa na kuharibu nguvu za giza zilizokalia kanisa, akawazidi nguvu huyo mtu aliyetoka nje ya Afrika, akaingia mle kanisani. Ndipo nilipofunuliwa macho nikaonyeshwa, tazama yaliyo kanisani, tazama yaliyo ndani ya kanisa, michezo ya ajabu, michezo ya hatari hauwezi kukubali. Lakini Bwana anavyotuona kiroho ni tofauti na jinsi makanisa na madhehebu tuko tunaona. Bwana kanionyesha, tazama, huyu anayeingia katika hili kanisa kufanya kazi ni kazi nzito na ni ngumu. Sasa tizama kwa makini kazi ambayo Bwana amemtuma kwenda kuifanya katika hilo kanisa la Kongo. Ndipo niliona mtu yule alipoketi kwenye benchi ya kanisani, akafunuliwa macho mara moja, akaelekezwa na Roho Mtakatifu kwamba tazama upande huu, akatazama. Ndipo nilimuona mtu mwanamke alikuwa anachezesha mtoto. Huyo mama alikuwa naye anaishi katika nchi za nje, ila alikuwa anasafiri kwa njia ya giza ya kiuchawi ya kishetani, anaenda kufanya mambo machafu maovu nchini Kongo. Nikashangaa, nikasema mbona huyu mtu anaishi nje ya Afrika? Akaniambia, Bwana akaniambia huyu mtu ingawa anaishi huku, lakini huwa wachawi wanasafiri na kufanya mambo ya uchawi katika nchi ya Kongo. Walio Afrika wanakuwa huwa wanatoka Afrika na kuchawika na kufanya mambo ya mauaji na ya uchawi wao katika nchi za nje ya Afrika, yani Ulaya. Na walio katika nchi za Ulaya nje ya Afrika huwa wanafanya mambo hayo ya kishirikina na kiuchawi na kwenda kuchawika katika nchi za Afrika. Ndipo nilionyeshwa mtu huyo. Mtu huyo alikuwa ametoka katika nchi ya Denmark. Ndivyo nilivyoambiwa kwamba huyo mwanamke anaishi katika nchi hiyo ya Ulaya ya Denmark. Ndiye niliyemuona alikuwa amekaa na kuchezesha mtoto, lakini sijui ni mtoto kawaida au ilikuwa tu basi. Ndipo nilionyeshwa yule mtu aliyofanya kanisani alikuwa anazubalisha watu, anawazubalisha, anafanya michezo ya ujinga ujinga mle mle kanisani. Ndipo niliambiwa, unaona namna amekaa zigizage, amekaa bila heshima, amekaa ni kama mtu ambaye yuko kwenye misio ya shetani, maana ni misio ya shetani ndiyo alienda kufanya. Alikaa katika hali ya kutimiza misio yake ya shetani ambayo iliyompeleka huko katika kanisa hilo. Nikaambiwa hivi ndivyo watu ambao ni wajumbe wa shetani wako wanachezea kanisani mwa Mungu. Hivi ndivyo wajumbe wa shetani wako wanamtumikia shetani katika kona nne za ulimwengu. Wanasafiri kutoka mbali kwa njia ya kigiza ya ulimwengu wa giza, wanafanya mambo ya ajabu, mabaya, machafu, mapotovu. Wanapomaliza kufanya kazi za shetani wanarudi mahali pao. Lakini Bwana nayaona na nawajua na nawaona hao wote. Ndipo nilipoambiwa, unaona namna wamejiunganishana na hawa ambao walio katika nchi hiyo ya Kongo, ambao ni wanajifanya ni Wakristo. Ndipo sasa ule ndiye alikuwa kama kapteni wao katika hizo kazi za kigiza, aliyeingia kanisani na kufanya distraction au uzubalishaji. Ndipo aliyetumwa ule akamuona, akamkazia macho. Ndipo yule mchawi au muuaji yule akamkazia naye kwa macho ya kichawi. Basi wakapambana katika macho ya ulimwengu wa roho ya Roho Mtakatifu na ule wa kichawi wa kigiza, naye akafungua macho yake ya ndani, akasikia kama vile ametishika. Maana macho ya yule mtu yalipomtazama kwa makini, naye akatumia macho yake ya giza, ndipo walipokutanana, ule wa macho ya giza akaogopa, kahofu, akaamua kuacha, ila Alikosa nafasi ya kupitia ili atoke kanisani. Basi akajifariji moyoni mwake na kusema kwamba atajifanya kama vile unafiki, kama vile naye ni Mkristo kawaida sawasawa na wengine wa Kristo, lakini alikuwa anafanya mambo ya uchawi katika lile kanisa, hatari hatari sana. Basi ndipo nilikuja kuona yule mtu akawa ameambiwa kufanya kazi na kusafisha na kusahihisha lile kanisa. Ndipo niliona mtu yule aliyetumwa na Mungu akafanya kazi katika lile kanisa katika nchi ya Kongo, na ilikuwa zaidi mahali nimemuona huyo mtu ilikuwa kwa upande wa Kivu. Ndipo alitumwa akafanya hiyo kazi ya kuweza kupambana na hizo njama za giza. Ndipo nikaambiwa hawa watu ambao wanaofanya kazi za uchawi na uuaji wakijishikisha kanisa, wakijiingiza katika kanisa, na kumbe wana plani za shetani za kufanya uuaji. Bwana nawajia, muda wao umefika mwisho. Tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wake wa 22 hadi 24. Tusikie neno la Mungu linatuambia namna gani. Neno la Mungu linasema likituambia, nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo. 24. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Bwana Yesu atubariki na Bwana sifiwe sana.